Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote pamoja na wajukuu zake kina Taia na Taraji, lakini pia mtoto wake Esma Platnumz na familia yake kwa ujumla. Hapa alikuwa Zanzibar na walikwenda kutembelea sehemu moja hivi, sijui hapa ni wapi hapa jamani. Na hapa bwana Mama Dangote ameposti video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Ah, tuvueni viatu sasa.
Nyumbani hapa sewage pabaya.
Kweli?
Sina namna.
Haya, hiyo ndio utakamatwa pale. Mimi hii.
Kwa hiyo
Hawa ngoja kwanza lama niwapeleke hapa kwa mimi mwenyewe. Hello. Morning.
Waswahili wenzetu hawa, Waswahili wenzetu ni kuongea Kiswahili.
Huh? Haya. Samanini bro. Sorry bro.
Ah, tuvueni viatu sasa.
Nyumbani hapa sewage pabaya.
Kweli?
Sina namna.
Haya, hiyo ndio utakamatwa pale. Mimi hii.
Kwa hiyo
Hawa ngoja kwanza lama niwapeleke hapa kwa mimi mwenyewe. Hello. Morning.
Waswahili wenzetu hawa, Waswahili wenzetu ni kuongea Kiswahili.
Huh? Haya. Samanini bro. Sorry bro.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mama Dangote akaja akasema DJ iligoma iwekee repeat. DJ iligoma iwekee repeat. Lakini hapa alikuwa anasema labda DJ iligoma liwekee repeat, maana linatupa steam na wanangu kuilia kijiti. So baada ya kuwa ameandika hivyo, huyu akaja akasema pia kwamba kwani hakuna namna anaweza zaliwa humo kwenye hii familia, na tufanye Mama Dangote uwe mama yangu wa au tufanye Mama Dangote uwe mama yangu wa ubatizo, usimamie kipaimara changu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo ni mama wa Kiislamu na ubatizo wapi na wapi, kwa sababu kwamba umetisha shemeji, kwa sababu kwamba muwe kama Joan na Martha. Huyu akaja akasema pia kwamba eti Waswahili wenzetu hawa hivi hawajui hawa ama hawajui hii familia ama manake kuna jamaa hapo ambaye anawaelekeza hayo mazingira, alikuwa anataka kuzungumza nao kwa Kiingereza, anajua hawa ni watalii kama watalii wengine. So huyu hapa anasema kuna mtu akasema hapana, hawa ni zungumza tu Kiswahili, hawa ni Waswahili wenzetu. Unaona bwana. Sasa watu wakasema kwamba ina maana huyo aliyekuwa hapo huyo gaida alikuwa hajui kuwa hao ni wakina nani. Kwa sababu kwamba familia, kwa sababu kwamba my family mmependeza sana Mama Dangote, mkija nawapa msaidizi wa kazi tena msafi. Huyu akaja akasema kwamba Taia mzuri mashallah, kwa sababu kwamba familia Mama Dangote amebeba mkoba kutoka kwa Priscilla. Sema kwamba du, nimependa. Huyu akasema pia kwamba kuna mama wenzangu, kina mama wenzangu, kama unateseka na uzazi wa mpango wa hospitali achana nao, njoo nikupe gome la maajabu. Akasema pia kwamba mimi nimemsikia Mama Dangote akijibu morning how are you? Akacheka na kunyosha mikono juu, mama umetisha. Kwa sababu kwamba mnaenda wapi huko tena jamani, mkiteleza mvunjike tu miguu twenu huto na tumikono. Diamond Platnumz ashindwe kutuletea viburudisho kwa kuwawaza nyie. Kwa kimoja za kucheka. Yakasema pia kwamba handbag ya Mama Dangote kutoka kwa Priscilla anasema kwamba akaweka moto na kusema Leopard mother of Diamond Platnumz. Yakasema pia kwamba kijiti nyama, akacheka kwa sababu kwamba nimesikia hawajui Kiingereza. Akasema kwa sababu kwamba mama, nimeyaelewa maneno ya mwanao, wanalilia kijiti. Kwa sababu kwamba huyo mbeba mkoba kwamba huyo mbeba mkoba mwanaume kazini. Yakasema pia kwamba watoto wapunguziwe milo jamani, wapate wafanye mazoezi. Nasemaje huyo?
Anasemaje huyo? Huyo akasema kwamba jamaa alijua hamjui Kiswahili nini. Kwamba jamaa alijua hamjui Kiswahili nini. Kwa sababu kwamba morning how are you? Nimekupenda mama. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hapa ni wapi jamani? Kwa sababu kwamba ila Taraji tukunyema kweli kweli. Kwa sababu kwamba hell good morning. Huyu hapa mwingine akaja akasema by the way hii sio hell, ni hello good morning. Huyu akaja sasa pia kwamba hivi wewe Mama Dangote huo unakaa nyumbani kweli? Alafu vijana wako wa South Africa wakiona hivi si watalia sana. Anasema kwamba hukuwaleta hapa mwezi wa 6 kazi unayo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema nani huyo aliyeiba gauni langu la kumnio? Anasema kwamba nimeshalitafuta sana hadi nachelewa ibada kanisani. Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba Waswahili wenzetu hawa. Kumbe kuna sehemu bwana ukifika watu wanajua wewe ni mtalii kama hata kama ni mtu mweusi, tutafuteni pesa wazee. Huyu akaja akasema pia kwamba aliyemvalisha Taia hilo tisheti anahitajika kituo cha polisi leo saa 8 mchana. Huyu akaja akasema kwamba Taraji kavaa shati ya JB. Kwa sababu kwamba nani kaona Mama Dangote kashika kipochi ambacho alikuwa anauza Priscilla wa Jux. Kwa sababu kwamba huyo mwamba hapo simuelewi. Anasema kwamba simuelewagi muelewagi. Huyu akaja akasema kwamba Taraji anasema pabaya sana. Kwa sababu kwamba ila hicho kijukuu chako hapo kifupi alafu kimejazia. Anasema kwamba utafikiri kitoto cha tembo. Kwa sababu kwamba dada Esma anaficha nini? Huyu akaja akasema pia kwamba mbona Taia maziwa ndara tayari. Huyu akaja akasema pia kwamba mama anatoa wapi caption? Kwamba mama unatoa wapi caption? Nimependa kweli kweli. Kwa sababu kwamba wali wangu karibuni sana mkoleni. Kwa sababu kwamba mama anasema kwamba mama ana mitano tena. Hii caption ya Mama Dangote mimi sijaelewa. Anasema DJ iligoma iwekee repeat, maana inatupa steam ya wanangu kuilia kijiti. Haya bwana.